Katika darsa yetu ya Fiziai lquran tutakwenda kutazama alaqatul kalsiumu bishaykhuka, mahusiano ya maadini ya calcium na uzee. Je, calcium ina mchango gani kumfanya mtu azeeke, au calcium ina mchango gani kumfanya mtu asizeeke? Zimethibitisha ilmu za waratha, kwa maana ilmu za genetics, ya kwamba maadini ya calcium yana mzunguko mkubwa sana kwa mtu kusibiwa au kupatwa na maradhi yanayoambatana na uzee, kwa sababu protini za aina mbalimbali zinapanga utaratibu maalum wa maadini ya calcium ndani ya chembe chembe, tena chembe chembe zenyewe adimaghia zinazopatikana katika ubongo wa mwanadamu, jambo ambalo linapelekea kuleta tofauti. Ikifanyika hivyo, nini kinatokea? Zile chembe chembe kupata utofauti baina ya ulivyokuwa kijana na sasa. Hali hii itapelekea kusongamana kiwango kikubwa cha maadini ya calcium wapi? Katika ubongo wako. Hapa patasababisha kuwa na maradhi yanaitwa nini? Uzee. Kuna chembe chembe kazi yake zinashughulika na wai, utambuzi. Kuna chembe chembe kazi yake zinashughulika na kumbukumbu, na zipo chembe chembe zinashughulika na masala ya tafsiri ya lugha, na zipo chembe chembe zinashughulika na masala ya ihsas, kuleta hisia. Wataalamu walichokifanya ni kuchunguza chembe chembe katika mwili wa mwanadamu, wakabaini ndani ya zile chembe chembe maadamu zimekuwa na maadini ya calcium, haswa zilizokuwa katika ubongo wa mwanadamu, sasa inabadilika kutoka katika hatua iliyokuwepo kwenda katika hatua nyingine, hali ambayo itapelekea wewe kupata maradhi mengi yanayoambatana na uzee na haswa katika dimaghi, katika ubongo wa huyu mwanadamu. Bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza Pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Taala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka siku ya leo katika darsa yetu ya Fiziai Quran tutakwenda kutazama alaqatul calcium bishaykhuka, kwa maana mahusiano ya maadini ya calcium na uzee biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yani, je, calcium ina mchango gani kumfanya mtu azeeke, au calcium ina mchango gani kumfanya mtu asizeeke biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa mzee Katozo? Kimaarifa tunasema athbatat ilmu lwaratha, zimethibitisha ilmu za waratha, kwa maana ilmu za genetics zimethibitisha nini? Ala anna alcalcium, ya kwamba maadini ya calcium durun kabirun fil isabati bi amradi shaykhukha, yana mzunguko mkubwa sana kwa mtu kusibiwa au kupatwa na maradhi yanayoambatana na uzee katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Maradhi ya uzee unafahamu eh? Maradhi ya uzee ni alhashashatul idham, mifupa kuwa inauma sana, inapasua sana. Lakini kadhalika maradhi ya uzee azuhaimar, kupoteza kumbukumbu. Maradhi ya uzee vile vile dhuful basar, kupoteza uoni na mfano haya. Kitaalamu katika ilmu alwaratha, ilmu ya genetics imebainisha ala anna alcalcium, ya kwamba maadini ya calcium dorun kabirun fil isabati bi amradi shaykhukha, ya kwamba yana mzunguko mkubwa sana maadini haya katika wale ambao wanaosibiwa na maradhi yanayoenda sambamba na uzee katika hali ya aina moja au nyingine. Calcium ikipungua, mifupa itakuwa na shida. Tunakwenda sawa? Wadhalik, na yote hayo lianna alprotinat, kwa sababu protini za aina mbalimbali taamalu ala tanzimi mudilati alcalcium dakhila alkhalaya, kwa sababu protini za aina mbalimbali zinapanga utaratibu maalum wa maadini ya calcium dakhila alkhalaya, ndani ya chembe chembe zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu. Protini ndizo ambazo zinazopangilia utaratibu maalum wa maadini ya calcium ndani ya chembe chembe zilizo katika mwili wa mwanadamu ili mambo yaweze kwenda sawasawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tena chembe chembe zenyewe addimaghia, chembe chembe zinazopatikana katika ubongo wa mwanadamu. Katika ubongo wa mwanadamu kuna chembe chembe ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka, zinaishi ndani ya ubongo wa mwanadamu. La tatajaddadu, hazijitengenezi kuwa mpya, wala tatawalladu, wala hazizaliani, wala tamutu, na wala hazina tabia ya kufa, hizo chembe chembe katika ubongo wa mwanadamu. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo hizi chembe chembe zinahitaji vitu vingi sana, ikiwemo madini ya calcium, kwa sababu calcium inabeba nini? Lishe, inabeba umeme pia. Kwa hiyo unapelekwa umeme katika ubongo, nishati inakuwa vizuri, Akili inakuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo tunasema wadhalik, kwa sababu hiyo, lianna alprotinat, kwa sababu protini za aina mbalimbali taamalu, zinafanya kazi ala tandhimi mudilati alkalsium, ya kupangilia kiwango cha madini ya calcium dakhila alkhalaya dimaghia, ndani ya chembe chembe zinazopatikana katika ubongo wa mwanadamu. Mimma yuaddi ila huduthi tatawur fil khalaya addimaghia, jambo ambalo linapelekea, kwa maana jambo ambalo linapelekea huduthi tatawur, kuleta tofauti, yani tofauti zinapatikana fil khalaya, katika zile chembe chembe dimaghia za ubongo wa huyu mwanadamu. Kwa nini? Protini inapeleka chembe chembe ndani ya nini? Yani inapeleka nini? Calcium ndani ya chembe chembe za ubongo wa huyu mwanadamu. Ikifanyika hivyo, nini kinatokea? Yuaddi ila huduthi tatawur fil khalaya ad-dimaghia, inapelekea zile chembe chembe kupata utofauti baina ya ulivyokuwa kijana na sasa, katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa we mzee? Sawa. Sasa hii itapelekea nini? Wartifau mudilati alkalsiumu biha, hali hii itapelekea kusongamana kiwango kikubwa cha maadini ya calcium wapi? Katika ubongo wako. Hapa patasababisha kuwa na maradhi yanaitwa nini? Maradhi ya uzee biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, kuna maradhi yanaitwa Zuhaimar. Zuhaimar ni maradhi ya kupoteza kumbukumbu kwa sababu ya umri. Unakuwa unapoteza kumbukumbu katika baadhi ya nyakati. Inawezekana simu yako umeshika mkononi, alafu unaanza kuitafuta, simu yangu iko wapi? Simu yangu iko wapi? Anakuja mtu anakuambia si hapa umeishika mwenye. Ah, unaona, inakuwa ni azuhaimar, unapoteza kabisa kumbukumbu katika baadhi ya nyakati. Umenielewa? Tunakwenda sawa hapo? Haya, wabidhalik, kwa hali hiyo, yatimu lisabatu bimukhtalifi amradi shaykhuha, inawezekana ikawa huyu mwanadamu sasa atasibiwa na maradhi mbalimbali yanayoambatana na uzee, allati, maradhi ambayo tataallaqu bidimaghi, yanayoambatana na ubongo wa huyu mwanadamu. Waqad tamma taakudu min hadha al-amri, na bila shaka pametimia katika kulieleza kwa ufasaha hili jambo, natijata aladidi min ad-dirasati almukthifa. Hii ni kwa sababu ya tafiti mbalimbali tena nyingi kabisa zilizofanywa, allati qamat ala alkhalaya, ambao zilizochunguza katika chembe chembe za ubongo wa huyu mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kuna chembe chembe kazi yake zinashughulika na wai, utambuzi. Kuna chembe chembe kazi yake zinashughulika na dhakira, kumbukumbu. Kuna chembe chembe kazi yake zinashughulika na utambuzi na kumbukumbu, na zipo chembe chembe zinashughulika na masala ya tafsiri ya lugha. Ikija lugha nyingine ambayo wewe huijui inapata tabu kidogo, huyu kakusudia nini? Haya maneno gani katamka? Ndio hivyo, sawa. Na zipo chembe chembe zinashughulika na masala ya ihsas, kuleta hisia, amsha amsha na mfano wa hayo, lakini na mengine mengi zipo katika ubongo wa mwanadamu, na hapo ndio penye mambo makubwa. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika vitakavyoulizwa katika neema ya Allah na vitakavyoadhibiwa katika neema ya Allah ni nini? Ni utosi. Katika utosi ndio kuna ubongo, na pale kwenye ubongo ya maeneo ya utosi kuna sehemu ambayo ndio ukiona unaongopa pale ndio pametengeneza uongo, na ukiona unasema kweli pale ndio pametengeneza ukweli katika mazingira kama haya. Ndio Mwenyezi Mungu akasema la nasfa'an bin nasiya nasiyatin kadhibatin khatia. Sawa, tutamkamata huyo mwanadamu katika utosi wake na kumvuta, kwa sababu utosi umesema uongo, Tena umemkadhibisha Mwenyezi Mungu na ndio uliofanya makosa katika hali za namna hiyo. Na naelewa wewe mzee?
Naam.
Kwa hiyo ukiona unatengeneza uongo, unaongopa, unajua jana mimi sikuja kwa sababu nilikuwa naumwa, wakati ulikuwa mzima. Jua palipotengeneza uongo ni wapi? Ni hapo katika utosi. Tunakwenda sawa? Tena kadhibatin khatia, na makosa mengi unayofanya yanaanzia wapi? Pale kwenye ubongo. Tunakwenda sawa? Sasa kuna tatawurat, hatua mbalimbali zinaweza zikapitia zile khalaya dimaghia, chembe chembe zinazopatikana katika nini? Katika ubongo. Ndio anasema walidhalika yatimu lisabatu bimukhtalifi amradi shaykhuha. Kwa hali hiyo huyu mwanadamu atajikuta anapata maradhi ya aina mbalimbali, lakini maradhi hayo yanaambatana na uzee, allati tataallaqu bidimaghi, lakini yanayotokana na ubongo wa huyu mwanadamu. Waqad tamma taakudu min hadha al-amri natijata al-adidi min ad-dirasati al-mukthifa allati qamat ala al-khalaya al-qadimati allati ta'arradat litalafi. Sawa, wanasema imetokana na kutambua katika utambuzi wa hali ya juu natija ya iliyotokana na tafiti za aina mbalimbali, tena tafiti ambazo zilizosimama imara katika kuchunguza chembe chembe alqadima, sawa, chembe chembe za zamani, allati taradat litalafi, chembe chembe ambazo tayari zimeshapatwa na madhara au maharibiko ya aina moja au nyingine. Sasa wataalamu walichokifanya ni kuchunguza chembe chembe katika mwili wa mwanadamu, wakabaini ndani ya zile chembe chembe maadamu zimekuwa na maadini ya calcium haswa zilizokuwa katika ubongo wa mwanadamu. Sasa hapa kuna tatawurat, kwa maana sasa inabadilika kutoka katika hatua iliyokuwepo kwenda katika hatua nyingine, hali ambayo itapelekea wewe kupata maradhi mengi yanayoambatana na uzee na haswa katika dimaghi, katika ubongo wa huyu mwanadamu. Tunakwenda sawa? Sasa haya ukiyafahamu vizuri ya kwamba yanafanyika ndani ya mwili wako na ndani ya mwili wangu, wallahi utauona utendaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, na bila shaka tutaona tauhidi ya kweli biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na sio kusema sema tu tauhidul ilahia, tauhidul rububia, tauhidul asma'i was sifat, alafu ndio ukajiona unajua tauhidi sana. Tauhidi haijulikani kwa mchezo huo bwana. Tauhidi inajulikana kwa kuwasoma nje ndani viumbe wa Allah, na Mtume anasema tafakkaru fi khalqillah wala tufakkiru fillah, au wala tafakkaru fillah, au kama qala. Sawa, anasema tafakarini sana juu ya uumbaji wa Allah, mtamjua nani? Wala tufakiru au wala tafakkaru fillah, wala msimfikirie yeye nani? Allah subhanahu wa ta'ala, au kama qala. Kama mimi nimekosea katika kuyasema haya, basi kama vile vile alivyosema Bwana Mtume Muhammad, mimi natafsiri tu. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kwamba fikirieni nini? Uumbaji wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mtamjua nani? Mwenyezi Mungu. Wala msimfikirie Mungu mwenyewe yupoje, ana miguu, ana mikono, anasimama, anakaa. Fatahliku, sawa, mtaangamia bure kabisa katika hali za namna hiyo. Kwa ukisikia mtu ambaye anasema Mungu ana mikono, kaangamia huyo. Ukisikia mtu anakwambia Mungu anakaa, kaangamia huyo. Ukisikia anakwambia Mungu anasimama, kaangamia huyo. Sifa ya Mwenyezi Mungu haiwezi kuwa ya namna hiyo ikafanana na viumbe wake hata siku moja, haiwezi kuwa katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Mungu amekaa, alichokalia kina nguvu kuliko yeye, ndio maana yake. Kama kimeweza kumbeba. Wewe mzee unaweza kukaa katika kiti ambacho unakiona kabisa hiki hakina uwezo wa kunibeba. Kwa hiyo utakaa katika kiti ambacho unaamini kiko imara. Sasa kama kuna kiti kilichokuwa imara, manake Mungu mwenyewe ni dhaifu. Sawa. Kwa hiyo Mungu hakai, hasimami, halali, sio afai. Hizo ni sifa za viumbe.
Kwa hiyo ukiyasoma haya harfiyan unamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Rabbi, ikiwa haya tunayasoma Mola wetu tunapata thawabu, ya Allah tunaomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya. Kitabu tunachosoma ni kitabu kinachoitwa Diwan Yusufu Diwan fi ilmi fiziyai lquran, kinapatikana hapa darasani kwetu biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.